Ikiwa bado masaa machache kabisa kwenda kuanza mwaka mpya 2024, unaweza kusema uongozi wa Azam FC unakwenda kuanza mwaka 2024 kwa bashasha na vicheko vikubwa baada ya kiungo mshambuliaji wa Azam FC Kipre Junior Kipre Cheche amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Desemba wa Ligi Kuu NBC msimu wa 2023-2024 akiwashinda Prince Dube wa Azam FC na Aziz Ki wa Yanga alioingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo ya TFF. Kwa mwezi Desemba, Kipre alionyesha kiwango kikubwa na kuisaidia timu yake kupata ushindi kwenye michezo yote mitatu iliyocheza, ikiwa ni pamoja na kuhusika katika mabao manne kwa dakika 235 alizocheza. Kipre Junior alikuwa wa moto kwelikweli, akiongoza safu ya ushambuliaji ya waoka mikate Azam FC. Lakini pia kocha wa klabu ya Azam FC Bruno Ferreira amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Desemba 2023 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, akiwashinda Miguel Gamondi wa Dar es Salaam Young African, Ahmad Ali wa Tanzania Prisons alioingia nao fainali. Bruno aliongoza Azam FC kushinda michezo yote mitatu iliyocheza ikifunga KMC mabao 5-0, JKT Tanzania mabao 2-1 na Kagera Sugar mabao 4-0, huku wakikwea kutoka nafasi ya pili hadi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia Dar es Salaam Young African wao walikuwa wanacheza katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni neema kwa waoka mikate Azam FC kuanza vyema na kutoa tuzo za mchezaji bora wa mwezi na kocha bora. Kipre Junior akichukua mchezaji bora, lakini kocha Bruno Ferreira akichukua kocha bora wa mwezi akimbwaga Miguel Gamondi wa Yanga Africa. Endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata notification ya taarifa nyingi zaidi za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Instagram andika Geoffrey Kalunduka, mambo yanakuwa mazuri kabisa.